Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naamini maiki hii imekuja ikiwa ni mapitio katika mikono yangu. Sisi sote ni binadamu, na kama ni binadamu na sisi tuna mapitio mengi. Kuna maneno amesema Sayyidina Ali karramallahu wajha, ish musira au mu'sira la budda fi dunya min alhammi dunyaka bil ahzani maqruna la taqta'i dunya illa bil hammi. Ish musira au mu'sira, ishi poa au kimichongo. La budda fi dunya min alhammi, hakuna budi katika hii dunia utakutana na huzuni tu. Ishi kitajiri kilofa, la budda fi dunya min alhammi, utakutana na changamoto na misukosuko. Ni namna tu unavyojipanga kukutana na hiyo misukosuko, umekaa position gani? Lakini kama position yako ni mbovu, utasumbuka na vichwa vya watu. Kuna maneno yanasema, hina taghrubu min hayatika ashya'un kunta tuhibbuha la tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurubi istadir nahwa ash-sharqi wabhath 'ani an-nur tafaal fahunaka shuruqun jadid. Hina taghrubu min hayatika, katika maisha yako anapotokea mtu kakukimbia, linapotokea jambo limekuponyoka, anapotokea mtu amekufa, fala tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub, usipoteze muda kuangalia alipotokea. Una mke kaamua kukimbia, unakaa unashangaa mlango, eti kapita hapa bwana, amepitia hapa. Usipoteze huo muda, la tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub. Wewe unatoka sokoni unategemea sukari nitanunua duka la jirani, alafu pesa imeanguka. Tudayyi waqtaka bilwuqufi amama lahdhati alghurub, unabaki njiani umeinama, hii njia ndiyo nimepotezea pesa. Wakati kuna watu wanataka kula usiku, wewe unashangaa. Anakwambia istadir nahwa sharqi, ukiona huyu katokomea, emgeukia mashariki basi. Wabahatha ani nur, tafuta jua lingine, si limezamia kule. Wabahatha ani nur, litatokea huku tu. Tafaal, istabshir bil khair, jipe matumaini kwamba nitatoboa. Fahunaka shuruqun jadid, litachomoza tu tena. Mmoja katika wasemaji anasema allamatni alhayatu an uamila an-nas kal-i'rab.
Ukitaka kukaa na watu kaa nao kama vile irabu. Irabu nakusudia kuna wengine dhumma, kuna wengine fatha, kuna wengine kisra, kuna wengine sikne. Usimlazimishe sikne awe fatha, unatafuta ugomvi. Haya ndiyo maisha. Allamatni alhayat an uamila an-nasa kal-i'rab faba'dhuhum man yastahiqu ar-raf'. Kuna wengine wanataka dhuma tu, ndivyo alivyoumbwa huyo. Sasa yeye anakuambia mi dhume, unamwambia mi fatha. Wewe utakuwa fatha tu, mi dhume, wewe utakuwa fatha tu. Wa ba'dhuhum man yastahiqu an-nasba, kuna wengine ni mansubu tu. Wa ba'dhuhum man yastahiqu al-jarri, kuna wengine ni majruru tu. Wa ba'dhuhum majzum, kuna wengine ni kina bwana sikne. Hata umfanyeje yeye wa usikneu. Tungo tata Sheikh Mziwanda utaniwe radhi. Nakumbusha jambo moja tu limekuwa likipigiwa kelele. Leo narudia mara hizi mara tatu katika neno Allahumma salli wa sallim. Salla ni fi'lu madhi, halafu ina illa kule mwisho. Watu wa lugha wanajua salla inapokuja amri tuhdhafu illa, ile illa huwa inaondoka, inakuwa Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Narudia tena, narudia tena kwa wasomaji. Sasa ukiendelea ukaendelea Allahumma salli, unatafuta ugomvi. Narudia tena, ukisoma hapa Allahumma salli, sio nimeeleweka? Wasallim wa barik alayhi. Ukivuta hapa unakosea. Mimi nadhani hapo tumeelewana. Na kwingine kule kwenye wabadu kule, faaqulu wasumia fi sulbihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhakara Allah, kwa sababu Allah ni maf'ul, sio dhakara Allahu, never. Wasisikie tunasoma atiri watu wengine wa maulidi wakaona hata lugha kumbe hatujui. Sheikh Muharram, hii ilikuwa inapita tu hii mic. Najua we ni mwanafalsafa wa kuzungumza na watu. Minhum man yastahiqu ar-rafa wa minhum man yastahiqu an-nasba wa minhum man yastahiqu al-jarri wa minhum majzum, na wengine mala la mahalla laha. Karibu Sheikh Muharram.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.